Ikulu ya Kremlin imekanusha taarifa za vyombo vya habari kwamba Donald Trump alifanya mazungumzo na Vladimir Putin, ambapo rais mteule huyo wa Marekani anaripotiwa kumuonya rais wa Urusi dhidi ya kuzidisha vita nchini Ukraine. Simu hiyo ambayo iliripotiwa kwa mara ya kwanza na Washington Post siku ya Jumapili inasemekana ilifanyika siku ya Alhamisi. Trump pia anaripotiwa kutaja uwepo mkubwa wa kijeshi wa Marekani huko Uropa kwa Putin. Alipoomba kuthibitisha wito huo, mkurugenzi wa mawasiliano wa Trump, Steven Cheung, aliambia BBC kuwa hawatoi maoni yoyote kuhusu simu ya faragha kati ya Rais Trump na viongozi wengine wa dunia. Lakini alisema viongozi wameanza mchakato wa kuwasiliana na rais huyo mteule, ambapo hatua ya Urusi ya kukanusha simu hiyo inakuja siku chache baada ya Urusi na Ukraine kufanya mashambulizi yao makubwa zaidi ya ndege zisizo na rubani tangu kuanza kwa vita hiyo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema ilinasa ndege 84 za Ukraine zisizo na rubani katika mikoa 6, ikiwa ni pamoja na baadhi ya maeneo yaliyokuwa yakikaribia na Moscow. Wakati huo huo, takribani watu 6 wameuawa na wengine 21 kujeruhiwa nchini Ukraine kufuatia mfululizo wa mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Urusi. Vifo vitano kati ya hivyo vilitokea katika mji wa kusini wa Mykolaiv, wakati mtu mmoja aliuawa huko Zaporizhzhia, kulingana na mamlaka ya nchini humo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa takribani watu 7 wakiwemo watoto wawili walijeruhiwa wakati jengo la ghorofa lilipopigwa na kombora katika mji wa nyumbani wa Kiev katikati mwa Ukraine. Wakati huo Urusi inasema iliharibu ndege 13 zisizo na rubani za Ukraine karibu na maeneo ya magharibi mwa Kursk na Belgorod na kubainisha kuwa hakuna vifo vilivyoripotiwa. Pia Rais wa Ukraine Zelensky ametoa wito mwingine wa kutaka silaha zaidi kutoka kwa washirika wake na kuomba uungwaji mkono mkubwa zaidi wa kimataifa ili kukomesha uvamizi wa Urusi. Nchi zote mbili Jumamosi zilianzisha mashambulizi yao makubwa zaidi ya ndege zisizo na rubani dhidi ya kila mmoja tangu kuanza kwa vita. Hii ni Mzalendo News.